Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo na karibu. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo asubuhi hii: wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wasema kwamba baa la njaa ukanda wa Gaza ni jambo linalosababishwa na binadamu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi amesema kwamba DRC na Rwanda wamekubaliana kurejesha makwao wakimbizi waliohama makazi yao kufuatia mizozo ya mashariki mwa Kongo.
Kuswali ya kurudisha wakimbizi wanapasha ukwe makini sana, tusikui kuingiza shida yenye ina leo naleta shida ya miaka mingi. Jo wazo yetu sisi kome raia.
Na kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu zaanza rasmi hii leo. Zitakuwa kampeni za namna gani?
Itakuwa tofauti sana kwa sababu katika miaka iliyopita palikuwa wazi na Chama cha Mapinduzi, lakini kulikuwa pia na vyama vina miaka na uzoefu wa miaka kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni wa karibu sana, ingawa mara zote imeshinda Chama cha Mapinduzi.
Naam, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa nampisha Caro Robi akusomee muhtasari wa habari. Karibu Caro.
Shukran Phyllis. Wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wamesema baa la njaa linalojiri katika ukanda wa Gaza ni jambo lililosababishwa na binadamu. Wanadiplomasia 14 wa baraza hilo wamesema kutumia njaa kama silaha kwenye vita limepigwa marufuku chini ya sheria za kimataifa na kuitaka Israel kuondoa vikwazo vyote ilivyoviweka kwa usafirishaji na usambazaji wa misaada kwa Palestina. Aidha, wametaka kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuachiwa huru kwa mateka wote wa Israel wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas. Ukraine inashuhudia mashambulizi makali ya angani kutoka Urusi. Jeshi lake la angani limeonya kuwepo kwa mashambulizi yanayoendeshwa na ndege zisizo na marubani na makombora kote nchini humo. Uharibifu wa majengo na miundombinu imeripotiwa katika maeneo kadhaa ya mji mkuu Kiev. Jengo la ghorofa 5 katika eneo la Donetsk limeporomoka na shule ya chekechea imeteketezwa kwa moto. Katika mji wa Dnipro, majengo ya makazi yameshambuliwa na mtu mmoja ameuawa huku kadhaa wakijeruhiwa. Ikulu ya rais wa Marekani ya White House imethibitisha kuwa mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa CDC amefutwa kazi. Mawakili wa Susan Monarez wamemshutumu waziri wa afya kwa kutumia sekta ya afya kujinufaisha kisiasa. Robert Kiptoo na taarifa zaidi.
Bi Monarez aliteuliwa rasmi kuwa mkurugenzi wa CDC majuma 4 tu yaliyopita, lakini mawakili wake wanasema amelengwa kwa kukataa kuridhia maagizo yanayokwenda kinyume na maadili ya kisayansi na kuchagua kulinda umma badala ya ajenda za kisiasa. Maafisa wengine watatu wa kituo hicho pia wameacha kazi. Waziri Kennedy, ambaye anafahamika kwa kupinga mambo mengi ya kiafya ikiwemo chanjo, amesitisha miradi ya mamilioni ya dola ya utafiti na kutafuta kazi jopo nzima la kutathmini utoaji na upokeaji wa chanjo.
Rais wa Argentina Javier Milei amerushiwa chupa za plastiki na mawe akifanya kampeni nje ya mji mkuu Buenos Aires. Walinzi wake walimuondoa kutoka eneo la mkasa. Inaripotiwa hakujeruhiwa. Rais Milei amekuwa akizungumzia madai kuwa dadake Karina amehusika katika kashfa ya ufisadi wakati makabiliano yalipozuka kati ya wafuasi wake na wa upinzani. Amekanusha madai hayo kuwa dadake alihusika katika ubadhirifu wa fedha zilizokusudiwa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kashfa hiyo inatishia umaarufu wa kiongozi huyo wa mrengo wa kulia kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula unaotarajiwa mwezi Oktoba. Na utafiti mpya unadokeza kuwa mikasa ya moto ya nyikani iliyoathiri nchi kadhaa za Ulaya zimetokana na mabadiliko makali ya tabia nchi. Watafiti wanasema hali ilikuwa mbaya zaidi kufuatia kupungua kwa kiwango cha mvua ilionyesha wakati wa msimu wa baridi iliyopungua kwa asilimia 14 na kufuatiwa na joto kali mno. Hii ni BBC.
Bila shaka msikilizaji, muhtasari wa habari umesomwa na Caro Robi. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyasikiliza kupitia FM redio ya shirika mbalimbali, vilevile kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Karibu, mimi ni Phyllis Mwatee. Taarifa kuu: wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wamesema baa la njaa katika eneo la Gaza ni jambo lililosababishwa na binadamu. Mkuu wa shirika la Save the Children vilevile ameelezea kwa undani maumivu ya watoto wenye njaa huko Gaza, akisema afya yao ni dhaifu sana kiasi cha kwamba hawawezi kulia. Zaidi na Sarafina Robi.
Over 100 children in Gaza
Balozi Barbara Woodward, ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa, amesema
died of malnutrition, while food
zaidi ya watoto 100,000 Gaza wamefariki dunia kutokana na utapiamlo wakati chakula kipo katika mipaka ya Gaza. Nina ujumbe huu kwa Israel: ondoa vikwazo mara moja na kuwezesha chakula, dawa za matibabu na mafuta kuwafikia wale wenye uhitaji mkubwa, na ikubalie Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa kuendelea na kazi yao ya kuokoa maisha bila vizuizi.
carry out their life-saving work without obstruction.
Akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na mzozo wa Israel na Palestina, rais wa shirika hilo la kimataifa la msaada Inger Ashing alisema njaa iliyotangazwa na Umoja wa Mataifa wiki iliyopita kufanyika katika ukanda wa Gaza sio tu swala lisilo na msingi. Aliendelea kuelezea kile kinachotokea watoto wanapokufa kutokana na njaa baada ya kipindi cha wiki kadhaa, kwani mwanzo mwili hutumia mafuta yake ili kuishi na yanapokwisha hujiteketeza yenyewe, kwani hula misuli na viungo muhimu. Wakati kliniki zetu zimesalia kimya, sasa watoto hawana nguvu ya kuzungumza au hata kulia kwa uchungu. Wanalala pale wamedhoofika, afya yao ikidorora, alisema Ashing. Umoja wa Mataifa ulitangaza rasmi njaa katika ukanda wa Gaza siku ya Ijumaa, ukilaumu kile ulichokiita kuzuiwa kwa utaratibu wa misaada na Israel kwa kipindi cha zaidi ya miezi 22 ya vita. Baada ya Baraza la Usalama la Jumatano kukutana na wanachama 14 wote isipokuwa Marekani ambaye ni mshirika mkuu wa Israel, walitoa azimio la pamoja lililoelezea hatari kubwa na huzuni kuhusu tangazo la njaa na kusema wanaamini kazi na mifumo ya IPC. Matumizi ya njaa kama silaha ya kivita yamepigwa marufuku waziwazi chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Njaa katika Gaza lazima ikomeshwe mara moja, azimio hilo linasema. Rais Trump alikuwa akiongoza mkutano wa sera kuhusu vita vya Gaza siku ya Jumatano ulioshirikisha waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair na mjumbe wa zamani wa Trump Mashariki ya Kati Jared Kushner, kwa mujibu wa afisa mmoja wa ngazi za juu katika ikulu ya White House. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff alihakiki mkutano huo katika televisheni ya Fox News siku ya Jumanne, ambapo alisema
It's a very comprehensive plan.
ni mpango mpana sana tunaouweka pamoja wa siku zijazo katika ukanda wa Gaza, na watu wengi watakuja kuona jinsi ulivyodhabiti na jinsi ulivyo na maana nzuri na unavyoakisi malengo ya kibinadamu ya Rais Trump.
Humanitarian motives here.
Hivi karibuni picha za raia wa Palestina wanaokabiliwa na njaa huko Gaza, wakiwemo watoto, zimeshtua ulimwengu na kuibua ukosoaji dhidi ya Israel kuhusu kudorora kwa hali hiyo.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi UNHCR akiwa ziarani nchini DRC Congo amesema kwamba Kongo na Rwanda wamekubaliana kurejesha makwao wakimbizi walioondoka makazi yao kufuatia mizozo ya mashariki mwa eneo la Kongo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ana taarifa ifuatayo.
Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakimbizi Filippo Grandi anadai kwamba utafutaji wa suluhisho kwa mizozo wa wakimbizi wa DRC na Rwanda uko moyoni mwake ili kupata suluhisho. Ziara hii inakuja wakati wa mapigano ikiendelea mashariki mwa DRC, huko jitihada za kutafuta suluhisho dhidi ya shida za usalama pamoja na ile ya watu waliohamishwa zikiendelea. Kwa mkuu huyo wa UNHCR, hali ya hatari ya kuishi kwa maelfu ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi na makazi ndani ya mashariki mwa DRC na vilevile katika nchi jirani inahitaji hatua zinazokubaliwa ili kujibu shida ya kibinadamu wanayotoa.
On s'est mis d'accord sur les principes. Le retour doit être volontaire. On doit vérifier l'identité des personnes.
Tulikubaliana kurudi kwa wakimbizi lazima iwe ya hiari, na huko lazima tuthibitishe kitambulisho cha watu, na lazima tuunge mkono kurudi na kufuatiwa kuona kama watu hawafanyi ukosefu wa haki.
On doit soutenir ce retour avec des moyens matériels, faire le suivi du retour, que les gens ne subissent pas d'injustice, d'exactions, conditions entrée chez eux. Alors le HCR a de tout ça. À travers notre travail, on va rappeler aux deux parties, donc Rwanda et RDC, que s'ils veulent bien faire, ils faire selon les principes.
UNHCR ina jukumu la kuwezesha haya yote. Kupitia kazi yetu, tunaonya pande zote mbili, Rwanda na DRC, kwamba ikiwa wanataka kuifanya kazi hii kwa uzuri, lazima wafanye.
J'espère qu'on va trouver de plus en plus de solutions aussi à tout ce qui est déplacement forcé.
Tangu 2022 ni watu 13,772 tu ndio ambao wamerudishwa kwa DRC na UNHCR kwa jumla ya zaidi ya wakimbizi milioni 1 wa Kongo walioondoka hasa nchini Rwanda, Burundi na Uganda. Jambo ambalo limezua wasiwasi miongoni mwa mashirika ya kiraia mashariki mwa Kongo, kama anavyojulisha Mafikiri Mashimango, mkuu wa shirika jipya la kiraia Uvira, Kivu Kusini.
Tumewahi kuandikia serikali ya Kongo barua kwamba kuswali ya kurudisha wakimbizi wanapasha ukuwe makini Sana kwa kuangalia kindani ndani nani mkongomani haiko mkongomani, kwa sababu tusikui kuingiza shida yenye ina leo naleta shida miaka mingi. Na waza kwamba jo wazo yetu sisi kome raia.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya wakimbizi wananchi wa Rwanda jumla 533 warudishwa nchini mwao Rwanda kutoka DRC kupitia nafasi ya mpaka wa La Corniche kati ya Rubavu na Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtiririko huu wa uhamiaji ni sehemu ya mchakato wa kurudisha nyuma ambao ulianza Mei iliyopita kurudi Rwanda na ambapo zaidi ya wakimbizi 4,000 Wahutu wa mwaka huu wa 2025, alijulisha pia meneja wa mawasiliano kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi aliyeishi Geneva, hatua ambayo imepelekea wanasheria na watetezi wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo kuelezea hisia zao, kama anavyoeleza Salomon Kaniki, mtetezi wa haki za binadamu mkoani Kivu Kaskazini.
Wakati vita iko, hatujue nani iko fasi fulani, nani wako wapi, wengine watarudi siku gani, usalama wao uko namna gani.
Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Victor Wanyama anaamini kuwa Kenya iko tayari kuandaa michuano ya ubingwa wa Afrika yani AFCON mwaka 2027 baada ya kufanikiwa pakubwa kama mmoja wa wenyeji wa michuano ya CHAN iliyofikia hatua ya fainali. Amezungumza na mwandishi wa BBC Ahmed Bahaj akianza kwa kutathmini maandalizi ya CHAN yalivyokuwa.
Upande wa kuandaa CHAN katika hizi nchi zetu za East Africa, nafikiri tulikuwa tayari na pia tumefanya vizuri sana, kwa vile tumeona pia CHAN hii ya sasa na ile nyingine kumekuwa na tofauti kubwa. Hii ya sasa imekuwa na mashabiki wengi sana, imekuwa ikifuatiliwa na imeongelelewa sana mitandaoni. Kwa hivyo hii nafikiria tulijipanga vizuri.
Tuje tuzungumze katika matokeo, hasa ikizingatiwa kwamba Kenya, Tanzania, Uganda ni mara ya kwanza kuandaa mashindano kama haya kwa wenyeji. Tuzungumze kuhusiana na matokeo ya Harambee Stars na hizo timu nyingine, ulionaje?
Niliridhishwa na kikosi cha Harambee Stars, walipambana na pia President ile motisha aliwapa wachezaji ilisaidia sana. Alafu niongeze mashabiki pia kuja kupatia vijana support ilisaidia pakubwa. Kuna wachezaji pia wadogo wadogo ambao walifanya vizuri sana, kuna kina Austin, kina Ogam, Mansur, Sili, kina Ominja, wote walikuwa wanafanya vizuri, na tumai tournament vile itaisha hivi pia watapata nafasi zao kwenda kucheza nje.
Na je, unaona ni sehemu gani zinahitaji kuboreshwa ndio kikosi kiwe na makali zaidi tunapokwenda katika mashindano mengine?
Ni hiyo tu kuwa na utulivu kidogo, kupossess to possess katika hafu yao, manake game ya Madagascar nafikiria tulikuwa tunaharakisha vitu, ndio maana ilikuwa ngumu sana kupata bao. Pia mimi ningeamini kama tungempata coach Benni McCarthy mapema tungemtoboa, sababu aliingia, unajua, akamaster kwanza wachezaji. Kwa hivyo yeye aliwapatia confidence, wakiingia kiwanja wanaweza jiexpress, waoneshe hiyo full potential yao.
Benni McCarthy alipotangazwa tu kuwa amepewa mikoba timu ya Harambee Stars, alikutaja na alikuita wewe kutaka kukuregesha tena katika kikosi ambacho ndani ya miaka 5 tangu uondoke hujapata nafasi hii.
Kulitokea na family issue, nikakabwa na hiyo family issue, ndio maana sikuja na nilimueleza. Ilikuwa ni kipindi kigumu kidogo.
Na kibinafsi una mpango wa kurudi katika kikosi cha Harambee Stars baadaye ya kumaliza matatizo ya kifamilia?
Nafikiria kwanza acha nirudi kwenye klabu kwanza. Sasa niko open kuangalia mali yoyote, mali nitapendezwa na itakuwa ni nchi nzuri pia kukaa kama familia. Hizo ndio vitu pia naangalia. Singependa kusema pia mambo ya hela, manake unaangalia pia wapi bora, sababu pia nataka kukaa karibu na familia wako London, kwa hivyo ningependa pia kukaa karibu nao, si mbali sana.
Juzi wametoa orodha wachezaji wanaolipwa fedha nyingi, wachezaji matajiri nchini Kenya, na wewe umeongoza katika orodha hiyo. Ni kweli Victor, wewe ni tajiri?
Mimi si tajiri, lakini nashukuru Mungu silali njaa, na chochote ndogo napata najaribu kushare na wenzangu.
Ubashiri sasa katika fainali kati ya Morocco dhidi ya Madagascar, nani unaona akilibeba kombe?
Fainali nafikiria Morocco. Morocco wanacheza vizuri, wanacheza kwa kasi.
Na sasa tusalie na habari za michezo na Omar Mkambara.
Nikianza na matokeo ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, mashetani wekundu wa Manchester United wametupwa nje ya michuano ya Carabao baada ya kufungwa na timu ya Grimsby Town kwa jumla ya penalti 12-11 baada ya sare ya goli 2-2. Grimsby Town inashiriki ligi 2 nchini England ikiwa ni sawasawa na ligi daraja la 4 katika soka letu la ukanda wa Afrika ya Mashariki. Akizungumza baada ya kipigo hicho, kocha wa Manchester Ruben Amorim alisema timu bora Weza kushinda na hivyo wanapaswa kubadilika haraka. Katika michezo mingine, Everton wao walipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mansfield Town. Fulham wakachomoza na ushindi wa 2 bila majibu mbele ya Bristol City. Oxford United wakajichanganya mbele ya Brighton wakapigwa 6 bila majibu. Na katika michezo ya mtoano ya ligi ya mabingwa Ulaya, klabu ya Rangers kutoka nchini Scotland imeondolewa kwenye mchujo wa michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa fedheha baada ya kuchapwa goli 6-0 na Club Brugge kutoka nchini Ubelgiji, na hivyo Rangers wanaondolewa kwa jumla ya goli 9-1. Rangers ilicheza pungufu mchezo huo ikiwa na wachezaji 10 uwanjani baada ya Max Aaron kuonyeshwa kadi nyekundu. Hiki ni kipigo kikubwa zaidi kwa Rangers katika historia ya michezo ya Ulaya na kinamuweka kocha wake Russell Martin kwenye presha kubwa, kwani weekend hii anakutana na Celtic ambao ni wapinzani wao wa jadi. Benfica wao walisonga mbele katika michuano hiyo baada ya kuondosha Fenerbahce Jose Mourinho kwa goli 1-0, huku Copenhagen kutoka Denmark na Karabagi pia wakisonga kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mchezo wa tenisi, nyota Novak Djokovic alifanikiwa kushinda mbele ya Marekani Zachary Svajda katika michuano ya US Open ambako alishinda kwa seti tatu ya 6-3, 6-3 na 6-1, na hivyo kutinga raundi ya tatu ya michuano hii ya US Open. Novak atakutana na Mwingereza Cameron Norrie katika hatua inayofuata. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii. Naitwa Omari Mkambara.
Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu: wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wasema kwamba baa la njaa la eneo la Gaza ni jambo linalosababishwa na binadamu. Na kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu zinaanza rasmi hii leo. Hii ni BBC. Karibu msikilizaji, tuzidi kukujuza tuliokuandalia kwenye Amka na BBC asubuhi ya leo. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 80 amethibitisha kuwa atawania tena urais kwa muhula wa saba kupitia chama chake cha NRM kilichoko madarakani tangu mwaka 1986. Hatua hii imezua mjadala mkali, wakosoaji wakimtuhumu kwa kushikilia madaraka kwa muda mrefu, huku wafuasi wake wakimtaja kama kiongozi mwenye maono ya kuendelea kuongoza taifa. Haya yanajiri wakati idadi kubwa ya wapiga kura nchini humo ambao ni vijana wakiwa wamezaliwa na kukua bila kumjua rais mwingine zaidi ya Yoweri Museveni. Roncliffe Odit anaeleza zaidi.
Huu ni wakati Rais Yoweri Kaguta Museveni alipofika katika makao makuu ya chama tawala NRM kuomba muhula mwingine wa urais kwa mara ya saba. Museveni mwenye umri wa miaka 80 amechukua fomu ya kugombea tena urais kupitia chama tawala National Resistance Movement NRM ambacho kimekuwa madarakani tangu vuguvugu la National Resistance Army lililomleta madarakani mwaka 1986 kama kiongozi wa waasi. Ni hatua iliyoibua maswali mengi huku wakosoaji wake wakimkashifu kwa kutotaka kuachia madaraka. Mmoja wao ni aliyekuwa wakati mmoja waziri katika serikali yake na mshauri wake mkuu Francis Babu.
Sote tumemwambia msije kudanganywa, lakini yeye bado anang'ang'ania. Anang'ang'ania kwa sababu anafikiria ana plani fulani, lakini hiyo plani haina nafasi na inaweza kumpa mtu mwingine akaichukua mbele.
Zaidi ya asilimia 78 ya raia wote wa Uganda wana umri wa chini ya miaka 35. Hii ina maana kwamba zaidi ya watu milioni 40 kati ya watu milioni 50 wa Uganda walizaliwa Museveni akiwa madarakani na hawajawahi kumjua rais mwingine yoyote mbali na Museveni, na huenda wakaendelea kumjua yeye tu.
Sasa nataka tutafute watu. Kuna Youth League, kuna Women's League, kuna Entrepreneurs League, kuna ligi ya PWD. Hizo ligi zote hazitupi mtu na.
Miaka ya nyuma Museveni mwenyewe aliwahi kuwakosoa viongozi wa Afrika kwa kukatalia madarakani kwa muda mrefu, lakini mara tu baada ya bunge la Uganda kuondoa kikomo cha umri wa kugombea urais, bas sasa Museveni haonekani kuwa na nia yoyote ya kubanduka madarakani.
Iko na watu wengi sana wanaweza kukaa kwa hiyo siti yake kwa chama cha NRM na sisi wa upinzani. Hivyo basi maneno ya tamaa, watu wanataka kukua kwa governance kama kufa, tunawaomba wakuwe na spirit ya succession.
Kwa sasa macho yote yataelekezwa Jumatatu ya Januari 12 mwaka ujao 2026, wakati ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 20 wataelekea katika debe kuwachagua viongozi wao.
Na nchini Tanzania, kampeni za uchaguzi mkuu wa taifa hilo uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu zinaanza rasmi hii leo. Chama cha Mapinduzi CCM kinazindua kampeni zake katika jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam. Sasa mgombea wake wa urais Samia Suluhu Hassan anawania kuchaguliwa kwa mara ya kwanza kwenye nafasi hiyo baada ya kupanda kutoka makamu wa rais Machi mwaka 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Kuangazia kampeni hizo kwa kina, awali nimezungumza na mwanasiasa mkongwe Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed na mchambuzi wa siasa za Tanzania na za kimataifa Bwana Mohamed Issa.
Kwanza niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, angalau kila kipindi cha mitano tunafanya uchaguzi pamoja na kasoro ambazo zimejitokeza hapa na pale, lakini at least ile program ya miaka mitano mitano ina jambo moja la kuheshimika sana. Pili, tunatarajia kwamba baada ya rais kutangaza zile R4 na kuanzisha kikosi kazi hapo nyuma, wananchi wanategemea sana ambao wa uhuru, haki na wazi, na ambao utawapa fursa ya kuchagua na kuchaguliwa.
Kampeni za mwaka huu zitakuwa kidogo tofauti, au tuseme zitakuwa tofauti sana, kwa sababu katika miaka iliyopita palikuwa wazi na Chama cha Mapinduzi na nguvu zake na haiba yake mbele ya wapiga kura, lakini kulikuwa pia na vyama ambavyo vimejikita, vina miaka na uzoefu wa miaka na mikaka wanasema kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni wa karibu sana, ingawa mara zote imeshinda Chama cha Mapinduzi, lakini mwaka huu kwa kule kuwa Chadema wamejiondoa katika mchakato huu, na pia tumeshuhudia Chadema hiyo hiyo ikimeguka na kwenda wengine Chauma, na tumeshuhudia aliyekuwa mgombea aliyoteuliwa na chama cha ACT Wazalendo kwamba hatokuwepo katika kinyang'anyiro hiki. Unaona ni uchaguzi ambao utakuwa tofauti sana na chaguzi nyingine zote zilizotangulia.
Na jinsi alivyosema Bwana Mohamed Issa, unadhani vile ametaja Luhaga Mpina aliyenguliwa kabla Chadema kususia uchaguzi, vipi hili sasa tukiangazia swala la demokrasia, unadhani litakuwa na athari zipi kwa demokrasia ya Tanzania?
Kweli kila mgombea ana mto wake. Tunakumbuka huko nyuma hata Lowassa Chadema kenda Chadema ulikuwa tofauti. Pia alitegemea watu kwamba kama Tundu Lissu atakuwepo hali itakuwa tofauti, lakini jambo moja la msingi ambalo ni la kuzingatia ni udhaifu wa vyama vya upinzani vyenyewe. Nafikiri hili ndo pahala ambapo ningetegemea, kwa sababu mnaposhindana kila mmoja anatafuta nafasi ya kumuondoa ulingo wa mapambano. Yapo matatizo ambayo ndani ya vyama vya siasa yakitaka kuyatatua wenyewe, kama wenzetu wanaofanya CCM, chama kikubwa wanajitahidi wenyewe kuvumiliana, hata akifukuzana mmoja wawili, lakini wao chama ni kikubwa na mzizi mikubwa, miaka mingi wameweka kwa sasa, wanatumia weakness kuifanya vyama vyetu vya upinzani dhaifu. Kwa hivyo ni wakati mwafaka vyama kuungana, kuwe na vyama vichache.
Vile alivyotaja Mheshimiwa Bwana Mohamed Issa, chama tawala CCM kimekuwa madarakani tangu mwaka 1977. Ilikuwa ni tano kwa Tanzania bara na ASP kwa Zanzibar. Lakini unadhani je, ni masuala gani ya msingi ambayo wanajivunia CCM na wanaweza kuwashawishi wapiga kura kuwachagua tena?
Suala la amani na utulivu na utangamano wa kitaifa, pamoja na matatizo na changamoto zinazotokea hapa na pale, hasa nyakati za uchaguzi. Lakini tuseme kwamba ukilinganisha na nchi nyingine, ile kuwa Tanzania ni nchi iliyodumu katika amani, utulivu na mshikamano au utangamano wa kitaifa, hili ni jambo kubwa kuliko yote.
Nakubaliana na Bwana Mohamed Issa
Kabisa kabisa. Nimezoea sana sifa ya kuwa na chama ambacho kinatatua migogoro yao wenyewe ndani, na pale hata wanapochukua hatua wana maelezo sahihi ya kuambia wananchi kwa nini wamechukua hatua hizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni rasilimali ambazo wanazo Tanzania muda mrefu, na zenyewe zinasaidia kujenga taasisi yao vizuri zaidi. Lakini tatu ni ule mshikamano walionao ndani ya chama chao, hata kama kuna difference, wanapomwelekea adui wanasema pambane na adui kwanza, halafu tuangalie. Tofauti na vyama vya upinzani ambapo wao wanachukulia adui basi ni adui na kila mtu ni adui, na maana hiyo hamwezi kubaki salama. Alafu wako wengi, alafu mara hii wamefanya sensa watu 12 milioni wanachama wao. Dhahiri tayari wameanza na mtaji mkubwa sana wa kisiasa kuliko vyama vingine vya kisiasa. Kwa hiyo ni pamoja na kwamba wamejitahidi, mara hii wametoa rasilimali za magari, wamewapa wagombea urais, lakini bado nguvu ya CCM ni kubwa, rasilimali walizonazo ni kubwa sana. Kuna kazi kubwa ya upinzani kufanya ili kuingia katika ushindani wa Tanzania.
Tuangazie Sasa swala la vijana, takwimu, kuna wapiga kura wengi sana vijana, wengi wakiwa wamezaliwa baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Sasa unadhani Bwana Mohamed Issa, kwa hali halisi ilivyo, wanayo fursa ya kuchagua kwa uhuru na utashi wao?
Ninachokiona kwa upande wa vijana katika nchi ya Tanzania, kutokana na changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mfumo wa siasa, mfumo wa uchaguzi, vijana wengi ni kama vile wamekata tamaa kwamba tukijihusisha na mambo ya siasa, hasa katika siasa za vyama vya upinzani, hatima yake itakuwa pengine kukamatwa, kutiwa ndani na misukosuko mbalimbali, kutokana na sera zenyewe zilivyo. Baadhi ya vyama ni tunaweza tukasema ni vya uvuguvugu au vyama ambavyo vina misimamo inaelekea kuwa mikali kiasi kwamba vyombo vya dola vinalazimika kuchukua hatua. Kishaona vijana wanaona wenzetu wengine wamekamatwa au wamekuwa maandamano na vurugu na nini, wengi wa vijana hasa wa vijijini wanaamua kushughulika na maisha yao. Kwa hivyo kwa kweli ni hasara kubwa kwa taifa unapokuwa na vijana ambao hawavutiki na mfumo wa siasa na kushiriki kwa nguvu sana, ingawa idadi yao ni kubwa sana, na hili ukiliangalia linapunguza hata idadi ya wapiga kura kwa kiwango kikubwa mno, tofauti na walioko kwenye Chama cha Mapinduzi. Huko wanapata fursa mbalimbali. Wengine walianza kuanzia chipukizi, wamekwenda leo ni viongozi wakubwa wakuu wa mikoa, wengine wameenda kuwa mawaziri. Kwa hivyo utaona kuna tofauti kati ya vijana walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na vijana walioko nje ya Chama cha Mapinduzi, ima wako kwenye vyama vya siasa au hawapo katika vyama vya siasa. Walioko nje ya Chama cha Mapinduzi, hata ule mvuto wa kusema wajishughulishe sana na siasa kwa sasa umekwenda kama vile unapotea kabisa.
Mheshimiwa, acha tukimalizia tu tuangazie tume ya uchaguzi. Sasa ilibadilishwa jina kisheria na kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Je, kwa maoni yako unadhani ni kwa kiwango gani neno hilo huru linaakisi uhuru halisi wa tume hiyo?
Nakumbuka wakati tuko kwenye kikazi tuliweka masharti au kanuni kuwa na tume huru ya uchaguzi. Mojawapo ilikuwa ni uhuru wa wale makamishna kuweza kuomba nafasi na hatimaye kuweza kuteuliwa kwa utaratibu ambao tumependekeza. Kama utaratibu ule ungefuatwa, lile neno uhuru kidogo angalau lilikuwa limeleta maana kubwa zaidi. Kwa hivyo si swala tu la kubadilisha sheria, lakini swala vile ule utaratibu wenyewe wa kupatikana wale makamishna, kupatikana kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nafikiri hilo halikuwa limezingatiwa sana. Na la pili ni serikali imejitahidi kuwapa mali za kazi wanazo wenyewe, na naamini hizo pia angalau kuonekana tume iko huru. Kwa la tatu ni lile takalo, hakuna chombo chochote kitakakuwa na uhuru wa kuingilia tume ya uchaguzi. Kama likitekelezwa vizuri itawezekana. La nne ni swala zima la wafanyakazi, tutegemea kwa tume itakuwa na watu wake core people katika taasisi mbalimbali ya kufanya kazi katika tume. Kwa hivyo serikali imejitahidi upande mmoja, lakini nasema upande pili yale mambo mengine ya msingi pia yameachwa.
Mimi ninachoona kwamba sheria ya usajili wa vyama vya siasa ina mapungufu kiasi kwamba sasa hivi inakwenda kusababisha migogoro kama hii uliotokea ya tume na ofisi ya msajili kutangaza kwamba uteuzi wa Luhaga Mpina kwenye chama cha ACT Wazalendo hauko sawa. Sheria hiyo kwenye kifungu cha 4(5)(b) ambacho kinahusu majukumu wakati wa uchaguzi kinasema tu kwamba kufuatilia uteuzi wa wagombea ndani ya vyama vya siasa, lakini haielezi kufuatilia huko. Kwa mfano, wakikuta haiko sawa, ofisi ya msajili wa vyama ifanye nini? Itoe pingamizi, ipeleke mahakamani au ifanyaje? Hakuna. Kwa hiyo sasa hivi unakuta yanachukuliwa maamuzi ambayo yanaonyesha wazi kama vile kwamba ofisi ya msajili inaonea vyama vya upinzani. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tuna sheria ya ofisi ya msajili ambayo ina mapungufu makubwa, ingetakiwa ifanyiwe marekebisho pia.
Na ndivyo tunavyokamilisha matangazo haya Amka na BBC Agosti tarehe 28, uchaguzi mkuu Tanzania, nguvu na udhaifu wa Samia Nchimbi. Habari hiyo iko kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili, tembelea. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya tunasema shukran kwa kuandamana nami hadi tamati. Alhamisi njema msikilizaji, mimi ni Phyllis Mwatee na hii ni BBC.